Mnapofanya ujenzi wote wanaotoa huduma za jamii ikiwemo elimu au afya, maana yake kuna wananchi wanaenda kufaidika. Sisi kwa mwongozo wa mpendwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, tunaamini katika vitu viwili vikubwa katika miradi hii, ubora na muda. Tumepewa siku 90 kwa maana miezi mitatu. Kwa hiyo tumepokea vizuri kwa sababu tunajua bado kuna upungufu wa madarasa na madarasa bora. Mengine madarasa yapo lakini hayakuwa na ubora sana. Kitu ambacho Mheshimiwa Rais anafanya, anatoa hela hizi ambayo ametupa sasa hivi milioni 876, kinaenda kuzidi kubadilisha kiwango cha elimu. Hata ile hamasa au motivation ya mwanafunzi wa kawaida huwa inakuwa tofauti anapopata darasa limekaa kisasa zaidi. Tumeiona hiyo mahudhurio shuleni yakibadilika. Kwangu pale Ikungi nimeona wanafunzi wakipenda kwenda sana kwenye madarasa mapya, wanakuwa na mwamko wa kutosha kutokana na ubora wa madarasa yale. Kwa sisi tunaamini kabisa madarasa haya ambayo ni sehemu ya miundombinu ya sekta ya elimu yanaenda kubadilisha sana mkoa wetu wa Singida na kwa wilaya zote kwa maana hiyo, kwa sababu mwamko unakuwa mkubwa. Lakini unapotoa elimu bora, unasema unatoa elimu ambayo ya ubora mkubwa, haiwezi kuwa elimu kubwa au ya ubora kama miundombinu yenyewe ni ya kubabaisha.
Mm. Mhm.
Kwa unapojenga madarasa, ili liitwe darasa limekamilika, lazima miundombinu ya umeme inakuwepo, miundombinu ya maji inakuwepo, matundu ya vyoo yanakuwepo yenye upatikanaji wa maji.
Mm.
Madarasa, ili darasa lazima liwe na madirisha yaliyokamilika tena ya aluminium, juu lazima kuwe na gypsum, lakini lazima yawe na madawati. Madawati yasiyopungua 15. Yaani ili liwe darasa, zamani ilikuwa mnaweza mkaingia tu mkakaa chini sio na nini, lakini siku hizi lazima kuwe na vitu vyote hivyo, ubao unaoeleweka, meza ya mwalimu, kila kitu, thamani ile. Kwa hiyo hili linazidi kuboresha tu kiwango cha elimu. Tunaamini madarasa haya na miradi tunaifurahia na fedha hizi kwa sababu tunaenda kuzidi kukuza viwango vya elimu, kutoa ile huduma ya elimu katika jamii. Na sisi inatupa faraja kama viongozi. Unapoongoza watu na unashiriki kuwatoa kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, ni jambo moja linatugusa sana. Inawezekana kabisa Ikungi tukawa wa kwanza kumaliza ujenzi wa miradi kwa sababu ni kitu kimoja tu. Kwanza lazima kupanga timu.
Mm.
Lazima kupanga timu vizuri, timu ya usimamizi. Unahakikisha kwenye site ambapo mnakuwa na mafundi wa kutosha, na vibarua wa kutosha, lakini pia wanaohusika na sekta zile, maafisa elimu wenyewe lazima wawe wanakwenda, wale wa wilaya na wakata. Lakini DC katika hili pia utakiwa kukaa ofisini na mkurugenzi na madasi wote, na huu ndio msimamo wa wilaya ya Ikungi na hakika na wilaya zingine wa Singida, kwamba hatutakaa tunasubiri kupokea ripoti ofisini. Na sisi mara nyingi rais ni kama amekuwa mwalimu wetu hivi kwenye kusomea miradi, kwa sababu mwanzo alivyoanza miradi alikuwa anatoa muda pungufu zaidi ya siku 90. Sasa hivi tunakuja kwa siku 90 na tulikuwa tunamaliza kwa wakati. Mara nyingi alikuwa anatoa muda wa miezi miwili na nusu hivi au miwili, kuna wakati tuliwahi kufika kiasi hicho na tulikuwa tunamaliza kwa wakati. Sasa unapata siku 90 na tulikuwa tunatoa kwa ubora, sio kwa ubora majengo, hapana. Requirement au mahitaji yote yaliyokuwa yanatakiwa yanayokuja na mwongozo wa barua rasmi kutoka TAMISEMI tulikuwa tunayatimiza. Sasa kwa siku 90 sio kama tutaenda kupumzika, tutamaliza ndani ya muda na inawezekana kabisa tukafanya kabla ya muda. Na hivi ninavyoongea tayari maandalizi yameshaanza yale ya awali, kupata mafundi na kadhalika na maeneo tayari yameshaanza.
Sawa.
Mojawapo ya sababu za miradi kuwa inachelewa kwa siku za nyuma ilikuwa ni mchakato wa malipo. Mchakato wa malipo, ile process au taratibu zile za malipo, kwamba zitoke kwanza nani kwenye wilaya halmashauri kule, na mwalimu mkuu atoke akaombe hela ya kulipia si tofali si mabati na kadhalika, ilikuwa inachelewesha. Sasa hivi unavyoziweka kwenye akaunti ya mkuu wa shule au mwalimu mkuu wa shule, maana yake anapozihitaji ni yeye na kamati yake tu, wanakaa mara moja, wanaandika muhtasari, wanaenda kuchukua fedha benki, wanalipa. Ile mzunguko tena waende wilayani ambao unaweza kukuta shule nyingine iko mbali. Kwa mfano kuna maeneo mimi unatembea karibu kilomita 120 na zaidi, kwa mfano kutoka nani wilayani kwetu pale Ikungi kwenda tufanye mfano kata za Mgungira au Iyumbu, ni mbali sana, ni zaidi ya kilomita 100. Sasa ile mwalimu ahangaike na usafiri lile inakuwa hamna. Akihangaika na usafiri ni kwenda labda kutoa hela, lakini sio kwenda wilayani tena na kutana. Siku hizi kuna mambo ya mawakala na kadhalika. Kwa hiyo upatikanaji wa hela unakuwa na wakala wa benki wako karibu.
Mpaka kwenye vijiji, kwenye kata. Kwa hiyo inakuwa limerahisisha kuokoa muda na hii itarahisisha pia ujenzi ule uende kwa kasi zaidi, kwa maana ya kwamba ule upotezaji wa muda au time wasting unakuwa haupo. Kwa hiyo tunategemea kweli kwa namna hii, namna tunavyosimamiwa na mkuu wetu wa mkoa na sisi ma DC tunavyosimamia, kwa ubora na kasi ya ujenzi tunakwenda nao vizuri. Sijaona tatizo mpaka sasa hivi, na hakika katika mikoa ambayo inajenga kwa haraka na kwa ubora katika kitaifa, na hakika sisi katika tano bora lazima tu tunafanya vizuri sana. Hatujisifii, ndio unaweza kucheki sehemu nyingine, unakuta sisi kuna sehemu nyingine tumeona tumeshafika, tumeezeka, tumekabidhi, unakuta mtu mwingine anahangaika yuko sawa dirisha au lenta. Sisi tulishamaliza siku nyingi. Kwa hiyo mbinu zetu zimekuwa ni hizo, tunakwenda field na tunafanya kazi kitimu, tunashirikisha watu wote, na fedha si hatuchelewi, zinakuwa kwenye wakuu wa shule wenyewe na kamati zao, kwa fedha zinatoka kwa haraka, hakuna mzunguko mzunguko.
Cha mwisho kabisa sasa ni kuruhusu uende.
Sawa, sawa, hamna shida. Ndio.
Kikao cha kwanza mlichokuwa mnawasilisha taarifa za uandikishaji wa watoto wa shule mlikuwa mko chini, lakini leo asilimia zenu zimepanda kwa kasi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Nini ambacho mmekifanya?
Tunasikia sehemu nyingine watu wanatumia polisi na kadhalika, lakini kwa wilaya yangu mimi Ikungi hatujatumia polisi. Kikubwa mimi niliwaambia kitu nilivyoita mara ya kwanza watu wa elimu, niliwaambia nyie, nikiambia mniandikie taarifa za wiki, mtapumzika, mtarelax. Nataka taarifa kila siku.
Kila siku.
Kwa si lazima taarifa ije imebadilika. Kwa sababu ukimwekea wiki anaweza kalikusanyia tu la uongo uongo akakupa la wiki. Sasa mimi taarifa nazipata kila siku. Kwa kila siku kama leo uko 70%, kesho lazima uwe 75 au zaidi. Huwezi kaja kesho na 70% tena. Nitakubana kama kufanya kazi au kazi yako haikuwa na matokeo. Kwa mimi binafsi kwa Ikungi nimehakikisha napata taarifa za kila siku. Ndio walikuwa maelekezo yangu. Naweza kama ilikuwa niliwaita na wakati mwingine kwa msafiri, lakini nikamweleza bwana, mimi nataka taarifa za kila siku. Kwa mimi kila siku napewa taarifa na mkurugenzi. Kwa unakuta sasa lazima ibadilike. Kwa sababu nilichosoma jana sitaki kusoma leo, na sitaki kusoma kesho. Kwa mtu anahakikisha bwana taarifa inatakiwa iwe tofauti. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha kwamba umemalizika. Na hii imetufanya sisi kwenye madarasa ya awali tumeshavuka 82%.
Maana alifutwa. Bodi ilikuwa imemfuta.
Nani kuna haya madarasa ya kuingia darasa la kwanza tuko zaidi ya 86%. Kwa tunakwenda vizuri kwa ajili hiyo. Na nadhani by Jumatatu tuenda kuongeza kidogo nguvu zaidi ya kuweka msukumo zaidi.
Hiyo inawezekana kwa ajili ya ile.
Nadhani tutakuwa tumevuka 90% labda kwa kwenye 100 kabisa au zaidi ya 100.
Mimi mheshimiwa nakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Kama una lolote lingine tofauti na tuliyozungumza.
Lolote kwa wananchi kwa ujumla, tufanye kazi. Tufanye kazi. Kauli mbiu yenyewe ya chama kinachotawala nchini, kazi iendelee. Kile awamu serikali ya awamu ya tano tulianza na hapa kazi tu. Sasa hivi kazi iendelee.